Kumbimbili kyombo baba, kumbimbili kyombo nde baba, kumbimbili kyombo tata, ngwenda ngwigegena. Kumbimbili kyombo, kumbimbili kyombo baba, kumbimbili kyombo tata, ngwenda nkwigegena. Kumbimbili kyombo, kumbimbili kyombo, kumbimbili kyombo, kumbimbili kyombo, kumbimbili kyombo, kumbimbili kyombo.
Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu popote ulipo. Kati ya vitu ambavyo naona fahari sana kwenye maisha yangu sana ni pamoja na kupata zawadi hii ya wokovu ambayo imeutuliza moyo wangu kiasi ambacho sioni kama kuna kitu kingine kingenituliza, kingenifariji kiwango ambacho wokovu umenituliza. Nasikia fahari sana na nasikia kumshukuru Mungu sana, sio kidogo, kwa ajili ya babangu Mbarikiwa Mwakipesile. Kwa kweli baba, umeutuliza moyo wangu kwa namna nyingi sana sana, sio kidogo. Na kwa kweli mimi nimeona ladha ya wokovu kabisa. Naomba nikwambie, wengi wa watu walioacha wokovu, walioanguka kwenye wokovu, hawakupata ladha ya wokovu, walikosa ladha. Nataka nikwambie, wokovu na ladha, iko ladha ambayo ukipata haifanani na maisha mengine yoyote. Ladha ya wokovu haifanani na utajiri. Ladha ya wokovu haifanani na elimu. Ladha ya wokovu haifanani na mwanamke unayehisi ni mzuri. Ladha ya wokovu haifanani na mwanamume wanayemsema ni mzuri. Hakuna, haifanani. Wokovu ni wa pekee sana, pekee kabisa. Ladha yake aisee, hapana. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Katika Zaburi ya 30, Zaburi ya 34, Zaburi ya 34, naomba nisome hapa Zaburi ya 34, Zaburi ya 34, Zaburi ya 34 mstari wa 8 anasema, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Wengi waliingia kwenye wokovu lakini hawakuona wema wa Mungu, hawakuliona pendo la Mungu, hawakuliona fadhili za Mungu. Na kilichofanya wasione ni kuishi walivyopenda wao, kuishi nje ya taratibu za wokovu, tuliochagua kufuata taratibu, kujifanya machizi, kujifanya wajinga kidogo. Tumeula. Mimi nimeula.